Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanamkalama. Nawashukuru sana. Hakika leo nimewiwa kwa furaha kwa jinsi mlivyojitokeza, asanteni sana. Tulivyoanza zoezi hili wiki moja iliyopita haikuwa kama hivi. Mmefanya vizuri sana ndugu mwenyekiti. Mmenifurahisha sana. Jamani, zoezi hili ni endelevu. Bahati nzuri mlianza zamani, sasa tumelianza kimkoa. Naomba ninavyoondoka hapa muendeleze jambo hili kwa kasi hii hii tuliyoanza nayo. Ndugu wananchi, nataka kila mtu kwenye nyumba yake apande miti minne tu, mbele mmoja, kulia na kushoto na nyuma. Kila nyumba ya Mkalama ipande miti mingapi? Kwa ndugu mwenyekiti, dasi, mkurugenzi, naomba tujitahidi watu wetu wapate miti hiyo minne. Na leo wananchi wote waliokuja hapa, kila mtu aondoke na miti mingapi? Minne, waende wakapande nyumbani. Lakini pia tupande kama tulivyopanda leo hapa kwenye chanzo cha maji, tupande kwenye vyanzo vyote vya maji, tupande miti hii kwenye maeneo ya shule, maeneo ya zahanati, vituo vya afya na hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini tupande barabarani kote tunapopita. Ndugu zangu, hili ni jambo la sadaka. Ukipanda miti kuna faida nyingi tunapata kuliko kutopanda. Dunia leo imebadilika. Sasa hivi duniani wanaongelea habari ya mazingira kuharibika. Walioharibu mazingira ni sisi binadamu, kwa kukata kuni, kukata mkaa, kuchoma moto. Sisi ndio tumefanyaje? Tumeharibu mazingira. Lakini madhara ni makubwa sana kama tusipohangaika na mazingira yetu. Madhara ya kwanza, ndio maana na mvua zetu sio kama miaka ya nyuma. Hali ya mvua haitabiriki. Watu wa Mkalama sisi ni wakulima. Isipokuja mvua ni hasara kwetu, si ndio jamani? Kwa lazima tupande miti ili kwanza tulinde vyanzo vyetu vyote vya maji, lakini pia tulinde mazingira yetu, lakini pia itusaidie katika kuhangaika na tabia nchi inayotusonga kama Singida, kama Mkalama, kama taifa. Niwaombe sana ndugu zangu, swala hili la miti tumepanda leo, tusiishie kupanda, tuilinde miti ikue. Niwashukuru sana viongozi wa wilaya hii. Nikawa na tafakari, nikasema kwa nini toka tumeanza hii ni wilaya ya tatu, hapa ndo wamefanya vizuri sana. Siri yake nimeigundua ndugu zangu. Siri nimeigundua ni kwa sababu wilaya hii inaongozwa na akina mama. Unajua, na hii wala sifanyi joke, wakina mama wakielewa jambo wanalifanya vizuri zaidi. Ndio maana unaona mambo yameenda vizuri kwa sababu mkuu wa wilaya ni mwanamke, Dedi ni mwanamke, Dasi ni mwanamke, DMO ni mwanamke. Unaweza kataja on and on and on. Na ndio maana unaweza ukaona wameweza kumobilize watu wengi. Kwa mimi niwapongeze sana kwa kazi hii kubwa. Naomba muendeleze kazi hii. Jamani, tunataka Singida iwe ya kijani. Nataka mwaka huu tupande miti milioni 3. Nimekuja leo, msifikiri nimemaliza. Nitarudi ndugu mwenyekiti kuangalia. Na niwaambieni ndugu zangu, tukipanda miti mingi, unajua moja kitakachotokea, tunasafisha hewa yetu. Duniani huko hewa imeshachafuka, kwa hiyo tunajikuta tunavuta carbon dioxide badala ya oxygen. Lakini tukipanda miti, maana yake itatusaidia kusafisha hewa yetu, kwa tutakuwa tunavuta hewa nzuri. Fikirieni ukienda porini unavyojisikia na ukienda sababu hakuna miti, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kuna baadhi ya makabila akiwa anataka kufikiri peke yake anakwenda porini, anakaa huko, una imitate, ndio wanavyofanya. Kumbe ni kwa sababu kule kuna oxygen nzuri inakufanya unafikiri vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi leo ni kuwashukuru tu kwa kazi kubwa mlioifanya. Twendeni tukalinde miti yetu, lakini tupande miti religiously, tupande miti kama dini. Ametuambia mwenyekiti wa halmashauri hapa kwamba hii ni sadaka, tuipande miti kama dini yetu, tuipende miti. Na niwaambieni, tukipanda miti Mkalama itapendeza na kila mtu atatamani kuja kuishi Mkalama. Hata kwenye mashamba, nimeona hapa mashamba yenu mengi mazuri. Ningetamani shamba moja Na la mtu mwingine mtenganishwe na miti. Shamba langu, mti hapa hapa, pale pale. Kila mtu ajue hili ndio shamba langu. Tutaondoa ugomvi. Mwenyekiti, unataka uwe wa kwanza, ninayo hakika utakuwa wa kwanza kwa spirit niliyoiona. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana. Tumeanza kazi, tumeanza mwendo, tuupige mwendo ili tupande miti ya kutosha kwenye wilaya yetu ya Mkalama. Baada ya kusema hayo, ndugu wananchi, niwashukuru sana kwa kuja, lakini mtu yote asiondoke bila miti minne hapa. Sawa jamani? Aende akapande nyumbani kwake na ili ailinde. Wakati unapanda miti ile utakuwa unakumbuka kwamba miti hii nilipewa na mkuu wa mkoa, ndio akafanya nimepanda, na nina hakika utaipenda, utahakikisha inakuwa. Si ndio kweli jamani? Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Lakini niwashukuru, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Rais anafanya kazi kubwa sana ya maendeleo. Rais anayetujengea hospitali, anatuletea maji, anajenga barabara, analeta umeme. Hata hili la miti tushindwa kumsaidia jamani? Naombeni tumsaidie kwa hili la miti kwa sababu ni la kwetu.